Ni sistangu.
Eh?
Ngoja.
Mi sijasikia vizuri ama
Hebu rudia, Mtume Aziz, rudia. Mamangu?
Mamako ni sister yangu.
Aje. Ah. Mamangu ni sister yako.
Ndiyo.
Aje, mimi sijaelewa sasa. Mtume Aziz, mimi hapa nimepotea, sielewi. Kama mamangu ni sister yako, mbona basi simjui?
Ama tunaota?
Mimi pia.
Hapana, acha kunipiga kofi. Sasa nikisema tunaota unanipiga kofi.
Si
Acha mchezo.
cameraman.
Huyo mama ambaye mnamjengea nyumba ni nyanyako.
Kai.
Sasa najengea nyanya yako nyumba.
Mtume Aziz, kwa hivyo umekuwa ukini
Hii ni ndoto ama hii ni reality?
Mtume Aziz, Mtume Aziz ni
Yes, hello guys, welcome again. Welcome to our YouTube channel. Tuko juu ya mawe venye mnaona. So guys, thank you so much for your support. Support yenu pia imetusaidia sana. At least we are moving somewhere. At least we can see the mission imeanza kuisha. So mimi sina mengi, labda nipe Raf usukani awasalamie as we continue. Alafu waambie why we are doing the video.
So I'm Jamboni.
Jambo sana.
I'm here just to say hi. So guys, tuko na hali ngumu manze. Mnajua hatuwezi fanya video tukiwa Maseno. So inabidi tu tumekuja hadi huku hivi, niliwaambia penye tuko na hatu cause juu ya some security purposes ya familia ya Mtume Aziz ikabidi tufanye video mbali. Alafu manze si poa, yani tuna miss tu, si poa tu tukikaa hivyo, tumekawia sana bila kupost. Hata kama tumekuwa busy, lakini ni poa pia tukiwapea at least tuna interact na nyinyi. Unajua pale tuko live chat, hapa kwa live chat, najua mko kwa live chat. Ni poa tukiona mna tuki interact hivi. So na pia wacha kuhema bro.
Njaa bana.
Njaa tunajua. Okay, unajua reason why tuko njaa? Tuko njaa ya kitu kimoja. Unajua tuna kandika nyumba. So kukandika, yani watu wengi hawajui kuboma.
Kuboma. Ni kuboma bwana.
Watu wengi hawajui. Nilielezea mtu mwingine hivyo kuboma hajui.
Kuboma na matope.
Nilielezea fan fulani ati kuboma, ati tunaboma. Hajui nini. So ni ile kupiga, ni ile kama unajua nyumba ya udongo ile kuweka matope. Sawa? Sasa tumechoka ndio tulikuwa tumesema tushapumzika. Wacha tuende ile area tukaweza kuongea na fans wetu. So we are here just to say hi and we are doing good. Isipokuwa ni kuchoka. Alafu leo we thank God jua kametokea. Maajabu. Leo tumefanya kazi vizuri, hapajakuwa na mvua. Tumefanya though mvua imekuwa kidogo lakini si ile kama ya jana. So jana na juzi. So leo tuna thank God ametupia nafasi tukafanya hiyo job. And tumebakisha kitu nisielezee, lakini kila kitu iko admin ali update kwa WhatsApp group jana usiku. So thank you so much all admins wenye wako pale kwa ile group. Tunashukuru sana manze, mnaendelea vizuri na kazi. So Chisaka, unajua watu wengi wanajiuliza hii Uhuru bag ni ya nini umebeba? Labda uweze kuelezea Uhuru bag ni ya nini bro?
Hii nataka ni
Unajua labda umekuja huku Luanda kununua chakula, matunda, vitu kama hizo ama
hii nimekuja nibebe nao kitu ya kukula bwana.
Kwa ni kitu ya kula ama ni ya kubeba mavi kama ile siku?
Hapana, ni ya kubeba kitu ya kukula bwana. Usiwache uone.
Uko sure? Cameraman najua, eh?
Naenda kutafuta samaki.
Eh?
Ile samaki ya nini ya 10-10 zile ndogo ndogo.
Sema kirendeni. Cameraman unasikia? Hii unajua Chisaka hii kitu inakuwa ya mavi, si ati ya ni.
Hapana, Uhuru bag si ya mafi bana.
Inakuwa ya mavi. Cameraman, acha nikwambie leo.
Sasa wewe mchezo.
Chisaka anabebaga mavi na Uhuru bag.
Cameraman.
Najua.
Unajua?
Cameraman, usichome.
Unadanganya. Unaenda kwenda kubeba mawe.
Hii ni ya kubeba nini bana?
Nasikia. Eh, cameraman kumbe anajua hii maneno.
Nataka kubeba ile samaki ya kumi kumi ile hata kama juu niko na Raf.
Sasa samaki ya 10 utapata wapi?
Muulize. Kwani hata mena itokage kumi?
Raf, ile kumi yangu iko wapi?
Mimi kwani najua mambo na kumi yako. Mwenye sina hata bob kwa mfuko.
Kumi yangu iko wapi?
Nilishachukua.
Nipe pesa yangu.
Cameraman
Umebaki na 4990.
Ai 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 ai.
Deni, sikia?
Cameraman, sasa unachukua 10 yangu nataka kufanyia nini?
Sasa umesikia deni yenye anakudai.
Umebaki na 4990.
Sasa 4990. Cameraman, nipe tu 10 alafu nitakupea pesa yote mara moja.
Nikupe hii, kupe hii,
Cameraman, nipe pesa yangu. Sasa 10 bob, 10 bob ndiyo anakuambia Raf.
kupe hii.
Wewe Chisaka, achana na cameraman. Cameraman, wewe chapa kazi yako. Chapa kazi yako. So guys, achana na hawa watu.
Mnifanyia kuomba.
We are here to say thank you so much guys. Thank you so much the love that you have shown us. Manze, saizi hata naongea hivi nacheka na nyinyi ama na smile na nyinyi, lakini ndani ya kichwa ama kwa roho manze kuna kauzito. Manake manze mnaona tu task yenye nimepewa ingine na dadangu. Jana mliona kila kitu, dadangu alikuja and ni Milly, anaitwa Millicent. So things are not good. Mission bado, we have another big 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 mission ya kuokoa my sister's kids. And sijui mambo na kumi mimi sijui.
Raf, 10 yangu iko wapi?
And sijui vile itakuwa, sijui mambo itakuwaje, lakini wacha tushukuru Mungu manake ametupea uhai.
Huyu nani anapumua mbele nyuma yangu? Oh.
Anasema Mtume Aziz anapumua nyuma yake. Mtume Aziz, welcome, welcome. Hata amefanya vizuri, amekuja wakati mzuri. Wewe unatoroka Mtume Aziz?
Nitafute pesa yangu.
Sasa 10 unatafuta na Mtume Aziz amekuja Chisaka. So, wewe acha kutafuta 10 bob bwana. Shughulika na chenye imetuleta hapa. Mtume Aziz amekuja. Mtume Aziz, you are welcome.
Asante.
Sasa sisi tumekuja I hope hatujafanya makosa kuja huku Luanda kufanya at least kuongea na our fans wenye wamekuwa wakitusupport.
Ndiyo, hamjafanya makosa.
Sasa kwa unaenda wapi sasa?
Mimi natafuta 10 bob.
Wachana na 10 bob, shughulika na chenye usisikize chenye Mtume Aziz amekuja kutuambia.
Sikiza.
Sasa 10 bob hapo iliangusha 10 bob saa ngapi?
Simu nilimtafuta hii.
Achana nayo. Nitakupea 10 bob, achana nayo.
Sasa hii yenye imeanguka hapa tuachane.
Naona mko karibu kumaliza kazi
Naam, Mtume Aziz, and we are, yani tunafurahia sana. Juu si uwezo wetu ila ni uwezo wa Mungu, na pia Mungu ameweza kutoa wale watu wa kutusaidia pia kumaliza hiyo mission. Bila sisi, bila wao hatungeweza, bila wewe hatungeweza.
na kuna kazi ingine inakungoja.
Najua I hope si kazi nyingine apart from ile ya watoto wa dadangu.
Ni hiyo tu.
Mtume Aziz, kitu naweza penda kukuambia. Unajua mimi ni mtu mmoja na siwezi acha ujenzi tena at the same time niende kule. Tuko karibu kumaliza. I think hii wiki haitaisha kama hatujamaliza. Na once tumemaliza, naomba tu ndio niweze kujiandaa niweze kuondoka.
Sawa sawa. Chisaka, nini mbaya na wewe?
Tafuta pesa yangu imeanguka hapa. 10, 10 bob yangu imeanguka hapa.
Raf,
Naam, Mtume Aziz,
nimekuja nikuongeleshe.
niko tayari kukusikiza.
Sijui utaichukua aje.
Kwani ni jambo gani hilo Mtume Aziz yenye inaweza nishtua ama ni jambo mbaya ama ni jambo gani?
Si jambo mbaya, ila ni siri fiche sana.
Siri.
Ndiyo.
Nimetamani sana nikuambie kwa muda mrefu sana.
Mtume Aziz, unajua unanishtua. Unanishtua yenye sijui ni siri gani hiyo unataka kuniambia. Sijui ni siri gani unataka kuniambia.
Ni siri fiche sana
Siri fiche, mimi sasa nitajua siri gani hiyo. Mtume Aziz, naomba
na sijui utaichukulia aje.
inanihusu mimi ama inahusu nani Mtume Aziz?
Inakuhusu, inanihusu na hata familia mzima.
Mimi nimekosea familia ya nini? Mtume Aziz, nimekosea nini? Ama ni siri gani hiyo?
Hujakosea kitu. Ilikuwa siri kati yangu na mamako.
Ngoja Mtume Aziz. Ilikuwa siri kati yako na mamangu.
Ndiyo,
Kwa hivyo kumaanisha mamangu anakufahamu vizuri.
ndiyo. Na hata anafahamu mamangu vizuri.
Kwani mamangu ni nani?
Hiyo story nasikia ni kama inanivuruta. Ati mamako? Hata
Ati kuna siri yenye Mtume Aziz alikuwa ameweka kati yake na mamangu. Na mamangu anajua Mtume Aziz vizuri, anajua mamake Mtume Aziz vizuri. Nini endelea? I don't understand Mtume Aziz, mimi hapa sielewi. Sielewi kitu kabisa kabisa. Kama hata labda hata mamangu nimewahi onana na yeye na sijui.
Hautaelewa. Hebu kumbuka vile mamangu alikuuliza swali. Alikuuliza unatoka wapi?
Mama aliniuliza.
Alikuwa anakufananisha na mtu na kujua ati huyu mtu ni wewe.
Mimi nimepotea Mtume Aziz.
Najua uelewi na nitakueleza vizuri.
Naomba unieleze niweze kuelewa.
Hili jambo hata ndugu yangu George ajui.
Kwani jambo gani? Jambo gani ile yenye kila mtu ajui?
Mamako Raf
Naam, Mtume Aziz.
ni sistangu.
Ngoja.
Mimi sijasikia vizuri ama
Hebu rudia Mtume Aziz, rudia. Mamangu?
Mamako ni sister yangu.
Mamangu. Aje. Mamangu ni sister yako.
Ndiyo.
Aje, mimi sijaelewa sasa. Mtume Aziz, mimi hapa nimepotea, sielewi. Kama mamangu ni sister yako, mbona basi simjui?
Ama tunaota.
Nimesikia.
Hapana, acha kunipiga kofi. Sasa nikisema tunaota unanipiga kofi.
Si
Acha mchezo.
kamera
Huyo mama ambaye mnamjengea nyumba ni nyanyako.
kai.
Sasa unajengea nyanya yako nyumba.
Mtume Aziz, kwa hivyo umekuwa ukini
Hii ni ndoto ama hii ni reality?
Mtume Aziz, Mtume Aziz, yani ulinitoa Nairobi niende Maseno nikatafute mamako.
Ndiyo.
Nikampata mamako.
Na nilikuahidi ukipata mamangu utapata mamako.
Kwa nini? Mbona ungeniambia Raf, enda manyanyako ndiye amechukuliwa, enda umtafute. Kwa nini ungeniambia hivyo mara moja?
Sasa
Sikuwa nataka nikuogopeshe. Vile nimekuambia ni siri kubwa sana.
So kumaanisha mamako ni nyanyangu.
Ndiyo.
Sasa wewe ni anko yangu.
Ndiyo.
hii ni familia.
Sasa yaani mimi kumaanisha sasa mimi najengea nyanyangu nyumba. Na Mtume Aziz, mbona hukuchukua ule ndugu yangu huko Mpeketoni aende ajengee?
Wewe ndio nilikuchagua kwa kuwa imani yako ni nzito sana.
Mtume Aziz, mimi hapa bado nimechanganyikiwa.
Najua umechanganyikiwa, lakini inanibidi nikueleze kwa kuwa wewe na mimi ni familia moja.
Azizi ni anko yako. Sasa usikuwe unamuita Azizi, muite anko.
Yaani anko na vile ulikuwa unanichapa pale kwa nyumba.
Nilikuchapa kwa sababu ulifanya makosa.
Sasa hii. Yaani kama
Muulize, muulize kama pia mimi naweza kuwa anko yako, tunaweza muita anko pia mimi nikuwe kwa familia. Muulize.
sio muulize.
Muulize kama anaweza kuwa anko yangu pia mimi.
Sasa muulize, sasa mimi namuuliza aje?
Mtume Aziz,
Ndiyo.
nilikuwa nauliza kama mimi pia unaweza kuwa anko yangu.
Hakuna shida kwa hiyo.
Azizi ni anko yangu pia.
Sasa Mtume Aziz. Wacha tu nimekuzoea kama Mtume Aziz. Sijakuzoea kama anko. Nauliza so mamangu, sasa mamangu okay. Tushapata nyanyangu tushampata ambaye ni mamako basi. Mamangu si tungetafuta basi mamangu ndio tutafute mtoto wa dadangu.
Hapana. Kwa sasa watoto ni muhimu sana kuliko mamako.
Sasa penye nimefika.
Mamako namlinda pahali alipo, japokuwa hako pali pabaya, lakini namlinda. Amezingirwa na wachawi na ajui.
Mtume Aziz, kuna kitu hapa yenye mimi bado sielewi. Kitu kingine hapa sielewi. Sasa okay. Sasa kumaanisha Rose namuita?
Kama Rose ni kama Mtume Aziz ni anko yangu.
Rose, sister yako.
Hmm?
Rose ni sister yako. Ama
Mtume Aziz, nikuulize. Na huyu dadangu mwenye alikuja huyu Mili pia hajui hii maneno?
Hajui.
Kwa nini mlituficha? Kwa nini?
Sikuwa nikwambie. Sikutaka nikwambie. Imenibidi tu.
Asante Mtume Aziz kwa kuniambia ukweli. Hata kama umekuja umeniambia ukweli dakika ya mwisho, at least umeniambia ukweli. Lakini mimi unajua ungeniambia ile wakati tulikuwa tunaenda kutafuta mamako tungejua. Ya, jamani tena. Tena.
Watu wanakuja wakilia.